Kwa majina naitwa Mama Lauo, naishi maeneo ya Kionda Airport. Mimi ni mtu ambaye ninahudumiwa katika hospitali ya Platinum iliyopo maeneo ya Msamvu, lakini kwa siku ya leo nimekuja Nane Nane, lakini kwenye zunguka zangu na pitapita zangu nimeweza kukutana na banda la Platinum. Kwa kweli nimefurahi na nimefarijika sana kuikuta hapa na nimeweza kuhudumiwa kwa ajili ya kupata vipimo baadhi ya vingine. Nashukuru Platinum kwa huduma zenu. Na hapo nyuma nimeweza kuifahamu Platinum na kuipenda. Nilikuwa na tatizo ambalo nilizunguka hospitali nyingi, lakini sikuweza kupata nafuu. Lakini nilipofika Platinum nilipatiwa vipimo na waligundua tatizo langu na shida niliyo nayo. Kwa hiyo nilihudumiwa na nikapatiwa dawa na sindano na bado ninaendelea na huduma, lakini kwa sasa ninamshukuru Mungu, nafanya kazi zangu, nafanya shughuli zangu za kila siku kama mama ambaye nipo katika jamii, nina biashara zangu. Nilikuwa siwezi, lakini kwa sasa ninaweza kufanya shughuli zangu, lakini kupitia huduma niliyotibiwa na niliyopatiwa katika hospitali ya Platinum. Na ninashukuru kila ninapoweza kupita kokote kwenye jamii mbalimbali, tunapokutana kwenye makundi ya kina mama, tuna mtu unapokuwa anaumwa, ukimwelekeza hospitali ya Platinum, anafika pale anatibiwa, kwa kweli unakuta anakuwa na maendeleo mazuri na kupona kwa haraka. Kwa hiyo naishukuru Platinum, tunawashukuru kuanzia manesi, madokta na hata mkurugenzi aliyoweza kufika na kuweza kutuwekea hospitali ile pale. Tunamshukuru sana, ametuokolea maisha yetu. Sikuweza kujua kama leo nitaweza kusimama kwa muda huu nilioweza kusimama na kuongea. Nilikuwa naweza kusimama kwa muda wa dakika 5 au 10, lakini sasa ni mama mwenye furaha, nimepona, lakini kupitia huduma ya hospitali ya Platinum. Muendelee na Mungu awabariki na muweze kutuhudumia na kuweza kupona, na tunaendelea kuwaombea hospitali iendelee na huduma ziongezeke, muboreshe zaidi na zaidi, na tuweze kupata hata huduma ya kulazwa. Kwa sababu tunajua sasa hivi huduma mwisho saa 4. Tunaomba sana jamii, tumekaa na baadhi ya wengine hata tunapokaa na kujadili, tunaomba huduma ya kulazwa iwepo pale. Asante sana, tunashukuru.